Chama cha UDA kimetangaza kuwa kura za mchujo za kuchagua mgombea wa kiti cha ubunge cha Ol Kalou sasa zitafanyika Ijumaa, Mei 8 mwaka 2026 badala ya Jumamosi Mei 9 kama ilivyopangwa awali. Mabadiliko hayo yameafikiwa kufuatia mkutano wa mashauriano uliofanyika jana usiku kati ya makamishna wa bodi ya uchaguzi ya UDA Jimmy Kahindi na Mary Mutinga pamoja na wagombea wa chama hicho. Katika mkutano huo, wagombea waliomba tarehe hiyo ibadilishwe, wakieleza haja ya kuepusha vurugu zinazoweza kutokea pamoja na mgongano wa ratiba wa vyama vingine vinavyotarajiwa kufanya uteuzi wa wagombea wao siku hiyo hiyo.
The main issues that we have had discussed with our aspirants is the date of the election. Initially, we had slated the date to be on the 9th. But when we got here, we got a request from our aspirants that because there's another political party which has also intended to do the elections on Saturday, they have made a request to us that we push our elections to Friday. We have communicated that request to the party headquarters, and that was granted. So I want to say it categorically clear that the party nominations for UDA in Ol Kalou will be conducted on Friday, the 8th of May, 2026.
And mine is to assure you, our candidates here who are with us today, that the election is going to be free, fair, and viable.
Tumeona kwa kupendelea amani ya hii nchi, UDA ni chama kinapenda amani na watu wakikaa kama community moja. Sasa badala ya sisi kugongana na wale wengine tarehe 9, sisi wenyewe tumeomba uchaguzi wetu ufanyike tarehe 8, huu wa kunominate mwenye atabeba bendera ya UDA.
What we are hoping for is that our supporters will come out in large numbers, come out and let's have a peaceful elections, because without a peaceful elections, we will not be able to move Ol Kalou forward.
Seneta wa kaunti ya Nakuru Tabitha Karanja.